Baba, Mima yupo ndani.
Atakuwa ameenda wapi? Umemwangalia chumbani kwake?
Baba, mimi nimemwangalia mpaka chumbani kwake hayupo, nyumba nzima hayupo. Mima hayupo baba. Hivi unanielewa ninavyokuambia hayupo?
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Hata mimi sielewi daddy. Sasa unavyoniuliza mimi naelewa nini hapo? Baba, kama ni vipi basi tukatoe tu taarifa kituo cha polisi.
Hapana. Bado ni mapema sana. Halafu sidhani kama kuna ulazima wa kufanya hivyo. Hata sisi wenyewe tunaweza kumtafuta. Kwa hiyo wewe kuwa mtulivu na usizitoe hizi taarifa nje ya hapa, kwa sababu hatuwezi kujua ni nini kilichotokea.
Sawa daddy, mimi nimekuelewa.
Mbona sikuelewi?
Nani bebi wako? Na usichokielewa hapa ni nini? Unashangaa nini? Naomba uende.
Vitu unajua sikuelewi.
Wala hakuna haja ya kunielewa. Naomba utoke.
Please, umeweza kuwa jeuri.
Abu, nimesema toka. Toka!
Nafikiri hili swala mimi niliongeaga mwanzo, lakini ikionekana kama mwenda wazimu. Haya sasa kiko wapi? Mimi huwa naona mbali sana. Japokuwa nyiaga mnaona kama mimi sijielewi. Haya sasa, ndugu zake wakija na mdai mtoto wao au polisi wakija hapa, mtawapa maelekezo gani ili wawaelewe?
Chike, inatosha sasa. Nenda chumbani kwako pumzike, tuache wenyewe.
Sawa, mimi naenda, lakini nashukuru mimi kwenye hili simu, na naomba nisihusishwe kwa njia yoyote ile.
Wewe mpuuzi, nenda ndani. Nani alikwambia nataka kukuhusisha? Ha?
The air is thick with neon heat reflected in your eyes. You walk the line, invisible.
Vipi mzee? Tunakatana kwenye stimu mwanangu, mimi unanitoa kabisa kwenye stimu ya lizo zangu.
Kuna kitu umechukua mule ndani?
Ha? Kitu gani kwani? Mbona uongei kaka mkubwa vipi?
Au basi.
Ah ah.
Ila abantu abandi kufa wengi. Wewe. Wewe.
Raji mwanangu, usihuzunike. Mima atapatikana tu. Inawezekana yuko mtaani.
Kiukweli dadi, mimi siwezi kuendelea kukaa humu ndani mpaka nijue Mima yuko wapi.
Sasa unataka kwenda wapi muda huu?
Naenda kumtafuta huko kama nilivyomtafuta mara kwanza.
Raji, hebu ngoja kwanza. Usikurupuke tu.
Hapana mzee. Mimi siwezi kuendelea kukaa humu ndani bila kuchukua hatua yoyote.
Ehe, niambie bibi wangu, umeshafika?
Nimefika.
Asante kwa penzi zito ulionipa leo, maana tumejiachia kwa uhuru kweli. Hivi baba yako amesharudi?
Yeah, ila kuna tatizo.
Tatizo gani tena? Baba yako ameshtuka nini?
Hamna. Mimi amepotea na mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi.
Wewe Chike, acha masiara.
Sio masiara. Wewe ndio nimekuta hiyo kesi.
Du, sasa atakuwa ameenda wapi?
Bado haijafahamika. Ila si unajua mtu mwenye akili yake bado yuko vizuri. Inawezekana kabisa hata majeraha yake.
Wewe Chike, usiseme hivyo.
Sio nisiseme hivyo. Wewe tangu lini chizi akatulia ndani?
Du, huna shughuli tena. Maskini Mima.
Haya bana, baadaye. Maana unavyohuzunika utafikiri umepotelewa na mzazi wako.
Ah, vipi kuna nini tena? Maana wewe siku hizi unapenda makelele tu kila wakati.
Mama, najua kuna kitu changu umechukua.
Kitu chako kipi mimi naweza kuingia na kuchukua pasipo ruhusa yako? Hebu wewe ongea, mtoto wa kiume, acha kujiumauma.
Mama, acha basi, usijifanye hujui.
Alafu wewe, hebu acha ujinga na uwe na adabu.
Lakini mama, kiukweli unanikosea sana.
Na wewe vipi? Mbona unanitumbulia mijicho namna hiyo?
Hamna mama, macho yangu ndivyo yalivyo.
Hebu toka hapa.
Raji ameenda wapi tena?
Ameenda kumtafuta Mima.
Hivi Raji amechanganyikiwa eh?
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa mtu kaamua kurudi kwenye maisha aliyoyazoea. Yeye kaenda kumtafuta nini?
Nimejaribu kumzuia lakini wapi? Hakutaka kunielewa.
Safari akimpata asimrudishe humu ndani. Nafikiri mwenyewe umeona mambo yalivyo.
Jamani babe, hata mimi nimekumiss pia.
Nashukuru sana baby. Vipi makazi mapya? Unayonaje?
Ni mazuri. Isitoshe pametulia.
Ndiyo, nataka utulie, uache mawenge. Ukinitibua tutakwazana.
Siwezi kufanya hivyo.
Si unajua kama nakupenda.
Haya poa. Baadaye basi tutaongea vizuri.
Okay babe. Kazi njema.
Nashukuru.
Hivi wewe na mama yako mna matatizo gani?
Hakuna tatizo lolote.
Haya, sawa, kama hutaki kuniambia.
So nataka nikwambie nini na hakuna kitu.
Sawa. Mbona kama umerudi umepaniki? Kuna tatizo gani?
Nilipotoka ndo kuna shida.
Aha. Shida gani?
Nilienda kwa girlfriend wangu tumegombana. Unacheka nini sasa?
Ulimtongoza mwenyewe eh? Au kuna mtu alikusaidia?
Kwa mimi sijui kutongoza au?
Mimi nakujua wewe. Una mpenzi kweli? Ah, siwezi kuamini.
Ngoja nimpigie umsikie. Sasa unacheka nini?
Jamani. Wala mimi sicheki.
Ila unafanya nini?
Haya, ngoja ninune.
Nani tena huyo anapokea sonyo?
Mijitu mingine bana, sijui hata yuko vipi.
Kwani ni nani?
Si huyo mpuuzi yangu.
Makubwa yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo.
Unajua nini mke wangu? Mimi nimeamua kubadilika kwa sasa hivi. Nataka niwe mume, niuvae wanaume wangu, nisimame kama mume ndani ya nyumba.
Hicho ndo nilichokuwa nakitaka, maana tumehangaika sana mume wangu.
Mimi kwa sasa hivi nimesha silaha chini na kuahidi nitatulia na hautaamini.
Yaani ukifanya hivyo na kuahidi utafurahia maisha, na mimi nitatulizana tuli kama maji mtungini.
Nakupenda sana mke wangu, sana.
Nakupenda pia duma wangu. Sasa ole wako nije kukute na kile kimbaumbau chako, nitawavunja wote wawili.
Haitaweza kuja kutokea tena baby, nakuahidi. Sasa unajua ndio vitu vyangu.
Mtu wa nyama nyama laini, maini.
Kuna mtu anagonga nje huko.
Yeah. Nenda kamsikilize basi.
Baby bwana, nenda mwenzako, nimechoka. Please baby, nenda basi. Alafu naomba uende ukatume na hiyo hela ili nije nimtumie mama.
Kwa hiyo nikakuongezea 350,000 yote, si ndio?
Ndiyo, si ndio inayotakiwa ya dawa.
Bosi, nini hatima huyu binti? Au tupeleke katika chumba cha upasuaji?
Huyo binti mwachilieni kwanza, ila wale wengine wawili wapelekwe.
Sawa mkuu.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ule bado kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu nayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha, huenda unipatie last chance, last chance, last chance, my last chance. Nitabadilika, nitasahihisha ukinipa last chance. Mapenzi kiama ni